Tumeanza kuitwa akina mama wa Kiislamu, kuna kongamano sijui ka. Kuna baadhi ya vyama vimekuwa vinaanza kuita wanawake kwenda kusherehekea sijui miaka miwili au kuja kusherehekea sijui wanawake kufanya kile, au hata juzi kuna wanawake walikuwa na kongamano kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Karibu mtazamaji wa Zafela Online TV katika kipindi cha Mkeka Wanawake, kipindi ambacho kinawakusanya wanawake pamoja na kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya wanawake, ikiwemo changamoto, matatizo yanayowakabili na mengineyo mengi ambayo yanawahusu wanawake. Karibu sana, na leo katika kipindi cha Mkeka tutazungumzia kuhusiana na makongamano mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nyumbani, lakini hata nje pia ya hapa, makongamano ya kimataifa, ya kitaifa ambayo yanazungumzia masuala mbalimbali ya wanawake. Na tutajadili kuona kwamba yana tija kiasi gani katika kufikia malengo na maendeleo ya mwanamke. Mimi ni Asha Ahmed Omar, niko naye Ahlam Abdallah Azan ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya vijana, wanawake pamoja na watoto wenye sura mfanano, lakini pia niko naye hapa Bi Salma Maulid. Yeye ni raia hai, lakini pia ni mwanaharakati wa masuala ya haki jamii. Karibuni sana. Na kama nilivyoeleza, tutazungumzia kuhusiana na masuala haya ya makongamano ambayo yamekuwa yakifanyika kitaifa na kimataifa, yana tija kwa wanawake. Mada yetu iko wazi.
Kwanza tuweze kuchukua fursa hii, mimi binafsi kuchukua fursa hii ya kuwapongeza Zafela kwa kuweza kuona kuna umuhimu kwanza wa kuanzisha chombo hichi ambacho kina lengo kubwa cha kuwajenga au kuwashajihisha wanawake katika masuala mbalimbali ya uongozi na mambo mengine. Ni jambo zuri na imani yangu ni kwamba ni jukwaa au ni forum ambayo itakuwa inatupa ile nafasi huru ya wanawake kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi wanawake. Tuendelee kwenye mada ambayo iliyoileta hapa leo hii mezani, inazungumzia masuala ya kongamano. Kwa uzoefu wangu nilikuwa nao, mimi nadhani swala la kongamano niseme limeweza kunifanya mimi leo hii niwe Ahlamu ambao watu wanawajua. Kwa sababu gani? Kwanza, mimi kongamano sichukulii tu kama ni kongamano. Mimi kongamano nachukulia kama ni moja ya njia yangu mimi ya kujifundisha au kujifunza masuala mbalimbali. Kupitia makongamano naweza kuweza kujifunza vitu gani ambavyo Ahlamu navyo na vitu gani ambavyo mimi natakiwa niwe navyo kutoka au kusoma kwa watu mbalimbali. Kama tunavyojua kwenye makongamano unakuwa kuna kundi la watu mbalimbali waliosoma, waliokuwa hawajasoma, wenye nafasi kubwa, wa kawaida, wanaotoka katika non-governmental organization, wanaotoka kwenye serikali na mambo mengine na mashirika mbalimbali. Kwa hiyo hawa wote kwangu mimi ni pati ya kujifunza. Kwa hiyo kupitia wao najifunza wamewezaje kufikia walipofika, lakini wamepitia na changamoto gani, lakini pia kuwa kama ni vigezo vyema kwangu mimi kusema kwamba nataka kuwa kama mtu fulani au nataka niwe zaidi ya mtu fulani. Kwa hiyo kwanza kwangu mimi ni chombo ambacho kinanilea au kimenilea kongamano. Nikisema kongamano sisemi yani kongamano fulani, lakini nasema kongamano yote ni sehemu ambayo yamenilea.
Yamekuleaje Ahlamu? Yamekulea vipi? Maanake ukituambia makongamano yamekulea, yamekuleaje mpaka leo kwa Ahlamu?
Mimi naweza kusema kwamba hapo awali au naweza kusema kidogo historia ya familia yangu. Katika familia yangu hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa kiongozi hata mjumbe wa shea. Lakini ni mimi nimekulia tokea nasoma nursery, primary, secondary, nilijikuta nina sifa za uongozi kwa sababu nilikuwa nashika nafasi mbalimbali tokea huko mashuleni. Sasa ili kuweza ku practice au kujijengea uwezo katika zile sifa ambazo uko nazo, ni manake niweze kupata a safe place yangu mimi kuweza kueleza, lakini pia kuweza kutoa reasoning za masuala mbalimbali, lakini pia kuweza kushare masuala mbalimbali. Kwa hiyo kongamano naweza kusema mimi limejenga hasa kwenye masuala ya confidence, manake kwenye kongamano unaweza ukapata nafasi ya kutoa maoni yako au mchango wako mbele ya watu kulingana na mada fulani.
Kwa hiyo having an opportunity ya wewe kusimama mbele ya watu ndani ya watu 300, 400, 500 na kuweza kuzungumza sio jambo rahisi.
Hebu tuangalie kama ambavyo tunazungumza kwamba yanatija kiasi gani. Hebu tuangalie katika mwelekeo sasa, tukiacha ya mtu mmoja mmoja, labda pengine umepata ule uwezo, uelewa. Hebu tuangalie sasa yale malengo halisi ya mafanikio na utatuzi wa changamoto za wanawake, je, zinafikiwa?
Ahlam kaanza vizuri kwa kujihusisha yeye na jukwaa ambalo ndo kongamano, lakini mimi ningetaka kwanza kufafanua hili jukwaa ni jukwaa gani, kwa sababu tukija baadaye kutaka kufanya tathmini ya kufikia ama la, lazima kwanza tufahamu nini kinachotathminiwa. Sasa makongamano yako ya aina tofauti. Na nafikiri hili halina budi kuwekwa sawa, kwa sababu saa ingine watu huwa wanasema mambo jumla jamala bila kuhusisha hayo. Hivyo makongamano yaliyozoeleka ni yale ya kimataifa, kwa sababu yale mara nyingi ndo yanakwenda na maadhimisho fulani. Halafu kuna makongamano ya kanda, na bila shaka Ahlam anayafahamu kutokana na uhusiano wake na kanda ya Afrika Mashariki.
Wake
Lakini haya hayafahamiki sana kwa raia, na tunapozungumzia masuala ya kwa mfano utengamano wa Afrika Mashariki au ya raia wa Kimashariki, alafu hamjui majukwaa gani ya kupitia ikiwemo makongamano fulani, inakuwa mushkalat. Alafu kuna makongamano ya kitaifa, na mwisho mimi ninaita kuna makongamano ya mitaani yanatoka ngazi ya jamii. Kwa nini nimeyazungumza haya? Nimeyazungumza kwa sababu kile ambacho tunataka tukitathmini au kukifuatilia kwamba kimefanikiwa au la, kina uhusiano moja kwa moja na ngazi ipi tunaizungumza. Hivyo kwa uchache tu kwamba mara nyingi katika ngazi ya kimataifa tunazungumzia mikataba au ndio nini unasema maridhiano yaliyokubalika ngazi ya kimataifa katika ngazi za Umoja wa Kimataifa au kwa mfano Jumuiya ya Madola na kadhalika, ambapo sisi ni wanachama.
Ndio.
Halafu tukija kwenye ngazi ya kanda kadhalika tunazungumzia mikataba hivyo hivyo, maridhiano, itifaki zinazokubaliwa katika ngazi ile, iwe katika Umoja wa Afrika, iwe katika mabaraza kama ya nini, Jumuiya ya Uchumi za Nchi za Kusini mwa Afrika au za Afrika Mashariki na kadhalika, iwe katika baadhi ya taasisi zake muhimu.
Ndio.
Alafu unakuja sasa katika ngazi ya taifa. Makongamano ya ngazi ya taifa kwetu sisi hususan yana umuhimu kwa sababu mara nyingi iwe kama mwongozo au mada, yanasimamia kwenye katiba, yanasimamia katika sheria, yanasimamia katika sera na kadhalika, kile ambacho nchi imekubali na kukiridhia na kuingiza saa ingine katika sheria zake au kukiridhia kwa maana ya kuwa kimetia saini kutokana na yale mikataba katika ngazi zile mbili za mwanzo tulizozungumzia. Lakini sasa kuna haya ya mitaani haya ambayo huwa yanafanyika.
Hayo ya mitaani.
Ehe, nitakuja kuyazungumzia baadaye, lakini haya mfano sasa hivi ya Ramadhani tumeanza kuitwa akina mama wa Kiislamu, kuna kongamano sijui kuna baadhi ya vyama vimekuwa vinaanza kuita wanawake kwenda kusherehekea sijui miaka miwili au kuja kusherehekea sijui wanawake kufanya kile, au hata juzi kuna wanawake walikuwa na kongamano kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Ndio. Makongamano. Ndio.
Na si yote yako katika ngazi ya kitaifa. Na haya mimi ninayatafsiri kwamba yanaonyesha sasa ufahamu ya yale ambayo yanashughulikiwa au yanatushughulisha katika ngazi zetu zile za msingi.
Umeyachanganua vizuri na amefafanua vizuri sana haya majukwaa. Wewe kwa upande wako unaonaje Ahlam, baada ya mchanganuo huu wote kwamba kayagawa haya machanganuo, lakini na mitazamo pia ya watu wengine wanaona kwamba kama makongamano yanawagusa zaidi pengine wanawake ambao ni wasomi, lakini wanawake ambao wako nje ambao hawajasoma pengine vijijini, Kama wanasahaulika sahaulika na kama hayawahusu sana, na hata kwa namna ambapo mfumo wa namna makongamano yanavyofanyika.
Kwenye swala hilo niweze kusema kwamba kuna watu ni opportunist au kuna wanawake ni opportunist, lakini pia tunaweza kuwaita kwa jina jingine tuna viherehere au tuna viushawishi.
Ndio.
Manake yani husubiri opportunity ikakufika. You go and grab for the opportunity au you go and seek for the opportunity. Sasa wanawake labda tuseme wa huku mjini, labda tuseme wao wana fursa nyingi kwanza za masuala ya taarifa, upatikanaji wa ile taarifa kwetu sisi inakuwa ni rahisi. Maybe mna hiyo WhatsApp groups, kuna nani na nani akituma, manake we have this function au tuna kongamano hili, inakuwa ni rahisi. Kuna watu huko vijijini wanawake ambao hawana hata access ya internet. Sasa taarifa nyingine hasa katika mfumo wa sasa hivi wa teknolojia una rely zaidi katika masuala ya kimtandao. Pengine watu wanatuma information katika websites. Kwa hiyo kwenye kimtandao manake mtu anaweka hizo taarifa, lakini sasa kuna mama ambaye pengine hana uwezo wa kusoma, sawa, lakini haimaanishi kwamba hana uwezo wa kuja kushiriki katika kongamano. Nadhani tunachokosea labda kwa namna moja au nyingine, kwanza tumejikita zaidi kuhamasishana wanawake wa mjini, kitu ambacho katika kila kongamano ukienda unamkuta Bi Salma, Bi Jamila, nani, sijui umeona mpaka unajiuliza kwani Zanzibar hakuna wanawake wengine?
Watu wengine.
Sasa inawezekana waandaaji wa kongamano wanajua kwamba uwezo aliokuwa nao Bi Salma, uwezo aliokuwa nao Bi Jamila ni mkubwa sana, kitu ambacho wakiwaweka mbele ya wanawake wengine watafaidika kwa namna moja au nyingine. Lakini imani yangu ni kwamba huko vijijini kuna watu ambao ni wanawake ambao wako na uwezo mkubwa, lakini fursa kwao bado haijawa ni rahisi, kwa sababu tunapoonana katika majukwaa, baadhi ya majukwaa ya wanawake, watu wa vijijini wanakuja na wanazungumza vitu vya msingi na vitu utasema kwamba yani wanawake wana nguvu. Kwa hiyo nadhani ni ile dhana ya kimjini au ya kujuana, lakini pia wao kuweza kuzipata taarifa kwa wakati na kwa mifumo mingi kwa wao inawezekana ikawa ni changamoto.
Kwa hiyo unabakia msemo ule kwamba mjini ndio form 6, mjini ndio kila kitu, tunabakia pale pale.
Mimi siwezi kusema mjini ni form 6.
Bibi, wakati unazungumza Bi Salma hapa namuona kama alikuwa na kitu anatamani hivi umalize.
Mimi nina mtizamo tofauti kidogo. Nafikiri kukushanya watu kama tunafikiria kila wakati kongamano kwa namna au kwa maana ya mkusanyiko wa watu, pia lina, sijui utasema vipi, linachangia aina, mtindo, mfumo na hata mada katika makongamano. Labda Ahlam alikuwa anazungumzia aina mojawapo ya makongamano ambayo labda itakuwa wanawake wa mjini wapo zaidi, lakini nitakupeni aina nyingine, na nafanya hivi maksudi ili wanaharakati hususan wanawake wawe wanapanua upeo wao katika kutizama, kuchunguza, kufuatilia mambo. Hakuna eneo siku hizi linalokushanya watu kubwa kama mikusanyiko au hadhira za kidini au za kisiasa, na hizo hazina mjini wala shamba, hazina mjini. Ijitimai inakushanya watu wengi sana, na si ijitimai ya hapa tu. Ijitimai wanakushanyana. Mimi ninapokwenda mazikoni kwa mfano, unawasikia jamani, kuna ijitimai Mwanza. Mtu anatoka asubuhi kwenye hitma, saa 8 anapanda boti kwenda kuchukua treni ya usiku Dar es Salaam, apandishe Mwanza. Hajui ruhusa, hajui nini, hajui nini. Ijitimai ndo baba yake ndo mama yake. Kadhalika kwa ambao sio Waislamu. Okay? Na kadhalika katika shughuli za siasa. Sasa nafikiri pia ile upeo wa nini kongamano au linalowaleta watu pamoja. Kama mnakumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna maadhimisho pia ya Papa kufikia miaka Miaka 10 na nafikiri sio ya nani yake. Lakini papa huyu wa sasa hivi katika kitu anofahamika zaidi ni kuhusiana na namna alivyowafikia vijana, na kafanya hivyo vipi? Njia ya makongamano. Na ametembea nchi nyingi akiwa anafanya makongamano ya vijana, na wale vijana na wao wamekuwa wanafanya mle mle. Hivyo kadhalika hata na wanawake. Narudia sasa kuonyesha kwamba wanawake nao wamekuwa wanakushanywa, lakini pia nataka kuwapa nguvu yao, wamekuwa wanajikushanya kupitia na kutegemea na vipaumbele vao kwa wakati.